Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku nyingine tena ya tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea mitandaoni huko.
Okay. Sawa.
Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na JK Chopa. Kwa bwana hawajaachana bwana.
Sema ndio hivyo yani watu kwa tushaanza kuamini mbona Zari haonekani yupo na Chopa tena, wakati walikuwa ni watu ambao kila siku walikuwa wanaonekana wapo wote wanafanya nini vitu kama vile. Kwa watu wakaanza kuamini huenda ile aliyosema Juma Lokole ni ya ukweli kwamba Zari amelipwa pesa ili aweze watengeneze kiki, yani mshikaji amlete mjini kwa sababu watu wengi tulikuwa tumjui Chopa, na mimi nimemjua Chopa kupitia Zari the Boss Lady kwanza kuonekana anapostiwa na watu wakaja Mange Kimambi akatoa page yake inaitwaje, watu wengi wakawa tumefahamu vitu kama vile.
Sawa.
Kwa hiyo Chopa bana, mimi kwa simjui before kabla ya Zari the Boss Lady kuanza kuonekana naye.
Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea mitandaoni kwa JK Chopa ambacho amekipost kwenye account yake ya Instagram.
Okay.
Maana yake inamaanisha kwamba bado wako pamoja.
Ya, inaonekana bado wapo wote.
La. Kwa sababu hapa tunavyoona ni mazingira kwa JK Chopa.
Yep.
Yaani ni nyumbani kwa JK Chopa na si kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa Zari hapako hivi.
Kwa Zari ameenda kumpikia mwamba.
Yeah.
Kama ameenda kumtembelea.
Sio ameenda kumpikia. Sio ameenda kumtembelea. Labda mara nyingi labda yuko kule, yuko na kwake pia. Kwa kupika ni kitu cha pale kwake.
Okay. Kwa Chopa.
Ni kwake pia.
Sawa. Kwa maana au ni kama tu Zuchu anavyosema kwamba wanaenda kumpigia Mondi anarudi.
Mpenzi wake.
Mpenzi wake, mtu wake. Kwa hiyo inaonekana bado wapo wote, na kina Juma Lokole ambao wanasema kwamba ni michongo imetkast tu, amelipwa pesa. Huenda kweli inaweza kawa ya hivyo.
Ataumbuka.
Inaweza kushangaa kweli ni hivyo. Sasa unajua hapa mjini watu siku hizi wanaishi kwa akili. Alafu Zari mwenyewe sasa kama shaka toka mwanzo alikataa, akasema kwamba huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo huenda akasema kwamba sasa acha tutembee nao, watu wanaamini kama ni mpenzi twende hivyo hivyo, au ni mpenzi kweli.
Jaribu tuangalia sasa hiyo video ambayo JK Chopa bwana kaweza kuposti.
All right. All right. All right.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, manake unaweza ukaona kabisa kwamba ni Zari the Boss Lady, anayechukua video ni JK Chopa mwenyewe na Zari yuko anapika. Mama huyu anakuambia katika sekta ambayo pia kaiva ni mapishi.
Okay, mapishi. Lakini chapati vifani zilimzinguaga. Alisemaga mwenyewe ajue kutengeneza chapati, watu wakaanza kumwambia chapati zina mapembe, sijui chapati zina kona, si kama mabarabara, sijui ni nini.
Zilikuwa na masikio.
Lakini kuna uwezo kuwa perfect kwenye vitu vyote hata kama una mtaalamu wa kupika. Uwezo kuwa mkamilifu kwa kila kitu, unajua kupika nini, najua kupika biriani, najua kupika nini, najua vitu vyote. Uwezo wa kufanya vyote hivyo.
Hapa akaja akasema, wow, we miss you guys already. Love you so much guys. Kwa sababu kwamba finally mmekuwa tena pamoja. Wow. Ongea sawa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tuko hapa busy kupigana sisi kwa sisi, kurushiana maneno, wakati watu wako huko busy kuandaa chakula kwa sababu ya ume zao.
Okay. Lakini nyie mko busy kurushiana maneno mara nini, mara hivi, mara vile, mara kwa maana yake.
Tuko huko busy kurushiana maneno.
Lakini Zari mwenyewe yuko busy na mpenzi wake Chopa.
Sasa kwamba hilo ni tatizo la kutofanya mambo yetu wenyewe.
Sawa.
Huyo mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Humble billionaire cooking for her man.
Okay. Bilionea tajiri anayempikia mwanaume wake. Sawa sawa. Lakini Zari alisema kwamba ndo abembelezi si mwanaume sasa hivi, yani kama ikitokea ni aje fresh. Tumezinguana, unataka yani sikubembelezi tena, si jamani, angalia, kwa sababu anaona kama vile ashabembeleza sana.
Sasa kwamba hii ni dalili mojawapo kubwa ya cheating kwa mwanamke. Anasema kwamba kuta wanawake hao hawaposti waume zao ili kuacha milango wazi kwa wanaume wengine Kuweza kujump kwenye maisha yao, then wanarudi tena kwa waume zao.
Yaani kwamba Zari the Boss Lady au
Yani kwamba sasa kwamba saini kubwa ya mwanamke kucheat ni hamposti mwanaume wake
Kumpost. Sawa.
ili kuacha milango wazi kwa wanaume wengine kuweza kujump kwenye maisha yao, then wanarudi tena kwa waume zao. Yeah, of course ni Zari
The Boss Lady si ndo aposti. Yaani Zari ndo haonyeshi kumposti mwamba kwa maana yake yule hamna, itakuwa rafiki yake yule, yule itakuwa rafiki.
Mwamba.
Kwa hiyo mtu kumposti kabisa kaandika hata vimaneno maneno.
Ila kweli Zari hajawahi eh?
Labda tu kuwa anakuja asha kuposti video zile.
Insta story anaposti video alafu pia anaposti pia nyingi zenye mchanganyiko.
Ai, anaposti nyingi zile, hataki posti. Yeze mchanganyiko, anashindwa kuelewa kama ni nani yake huyu, ni mashikaji wapo kwenye party, vitu kama hivyo. Lakini Zari kama Zari kumposti mwamba peke yake tu au wako wawili na kaandika tu maneno maneno, basi inakuwa ni dogo, ni changamoto.
Huyu jamaa kafikiria mbali kweli yani.
Kwa hiyo unakuta Zari ndo anafanya hivyo, watu sema huyu yuko single huyu.
Eh.
Anakuwa na wewe tena anakuweka pembeni kwa sababu kwa mfano kama kipindi kile yupo na Dark Stallion Zari the Boss Lady, huyu mshikaji alikuwa anafukuzia. Kwa hiyo Zari anaenda kwa haonyeshi yale mahaba yale kwa Dark Stallion kwamba ni mpenzi wake. Sasa kashikaji kana sema huyu atakuwa single huyu jamaa nani yake huyu. Lakini kama unamposti na unamwambia kwamba mume wangu, kipenzi changu, wewe nakupenda sana, dunia nzima ikajua. Wanaanza kujikataa moja moja.
Huyu mwingine akaja akasema, mwingine sasa kwamba I love you guys, nawapenda sana, nawapenda sana. Kwa sasa kwamba baby wa baby, kwa sasa kwamba angeless beauty. Mwingine sasa kwamba wow, so beautiful Mama T. Kwa sasa kwamba kiukweli nilikuwa nimewamisi sana. Kambika sweet. Mwingine sasa kwamba I and only boss lady. Kwa sasa kwamba baby wa baby, new couple in town. Kwa sasa kwamba wow, baby wa baby, we love you so much guys, God protect you all. Mwah.
Okay. Anampenda.
Hivi baby wa baby si ndo anamuitaga Chopa?
Anataka Chopa. Napenda kumuita baby wa baby, Zari wa Zari, baby wa baby, money bags, sijui nini vitu kama vile.
Kwa hiyo sasa kama Zari manake hayuko na Chopa, yuko single manake.
Yeah, kama hana, yeah, of course, kwa sababu hana mwanaume ya kimya kimya.
Au yupo kwenye mahusiano lakini
Lakini Zari si wanasema Zari si mtu wa kuficha ficha mahusiano yake. Ndio maana wanasema kwamba Hamisa timu yake wanasema kwamba timu Zari wanasema kwamba Hamisa ni mtu ambaye huwaga anafichwa na pia anaogopa pia kuwatoa wanaume kwa sababu wale wanaume wanakuwa ni wanaume wa watu. Kwa anaogopa kumposti kwa sababu kimposti itakuwa ni vita nzito sana, umechukua mume wa mtu na kwa sio ushikaji. Hamisa Mobetto.
Se. Haya bwana, sisi tuseme nini sasa tofauti tuna kusema kila la heri kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye mahusiano, yakawe mahusiano ya ukweli, ya dhati. Hamisa pia anasema ana mwanaume wake ambaye ni mwanaume wa kujidai naye, lakini hana haja ya kuanza kuposti posti mitandaoni kuwalingishia watu wakati anajua yule ni wake peke yake.
Sawa?
Mwisho wa siku sasa ndo yale ataanza kina Nana pamoja na Tunda kuanza kuibiana. Wewe umeniibia wangu, umeniibia wangu, umeniibia wangu, umeniibia wangu.
Kina Nai.
Ya kina Official Nai ya na Tunda.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo ndio tutakapobonyeza neno subscribe, basi bonyeza na hiyo kengele. Hapo utakuwa mjanja kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.